Tarehe 8 Juni mwaka 2017 ilikuwa siku muhimu na ilikuwa ikisubiriwa na Watanzania wengi. Hii ni siku ambayo Watanzania walishuhudia uwasilishwaji wa bajeti ya kihistoria kuwahi kutokea hapa nchini. Akiwasilisha bungeni mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha mwaka 2017-2018, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alisema bajeti hii imezingatia vipaumbele vya serikali ya awamu ya 5 ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu, kujenga uchumi wa kipato cha kati, kuongeza mapato, kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kujenga uchumi wa viwanda.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaeleza Watanzania kwamba vipaumbele vya serikali yake kuhusu uchumi ni kuendeleza na kuimarisha misingi imara ya uchumi wa nchi yetu iliyojengwa katika awamu za uongozi zilizotangulia. Na vipaumbele hivyo ni vifuatavyo. Kwanza ni kuendeleza ukuaji wa uchumi na kujenga uchumi wa kipato cha kati ambapo sura na maisha ya Watanzania walio wengi yafanane fanane na nchi ya kipato cha kati. Lakini pili, kuongeza mapato, kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kusimamia sheria za manunuzi ya umma. Tatu, ni ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi, barabara, reli, usafiri wa anga na wa majini, lakini pia umeme, ili kushawishi na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje. Nne, ni kuhakikisha kwamba madini na maliasili zetu zinatumika kwa manufaa ya taifa letu. Tano, ni kuweka mkazo mkubwa na kusimamia uendelezaji wa viwanda kwa kutambua kwamba sekta binafsi ndiyo muhimili mkubwa wa kujenga uchumi wa viwanda.
Baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hii ya aina yake, wadau mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge na wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu bajeti hii kama wanavyoeleza.
Actually ni mambo ambayo yalikuwa yanaleta utata, kwa mfano swala la kumtoza mtu ushuru mazao yake. Lakini na swala jingine ni kodi au tozo kwenye mazao ya vyakula vya mifugo ambayo matokeo yake ni kwamba yalikuwa yana discourage uzalishaji wa vyakula vya mifugo hapa. Kwa mfano mashudu yalikuwa yanatoka Tanzania yanakwenda nchi za jirani, chakula kinazalishwa Kenya kinakuja kuuzwa hapa. Kwa hiyo sekta ya ufugaji na viwanda vya mifugo, vya vyakula vya mifugo vikasimama. Hilo ni eneo zuri ambalo tumeliona kutokana na maoni ya wananchi na maoni ya wafanyabiashara tumeweza kulishughulikia. Lakini sehemu nyingine ni zile kodi ambazo zimepunguzwa kuchochea ujenzi wa viwanda. Kwa mfano tuna mpango wa kutengeneza magari hapa, tuna mpango wa kutengeneza matrekta hapa kwa assemble na baadaye CKD na SKD na baadaye kutengeneza. Kwa hiyo ile corporate tax imeshushwa mpaka kwenye asilimia 10 kusudi kuweza kuwavutia wawekezaji basi waje wawekeze hapa nchini. Lakini serikali jambo zuri imetamka kwamba tunatumia nguvu zote kuweza kuwekeza kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga. Hiki ndicho kiwanda mama alichokisema Mwalimu kwamba tutazalisha chuma kule, lakini Mchuchuma na Liganga tutazalisha megawati 600 za umeme wa makaa ya mawe. Kwa hiyo badala ya kutegemea sana umeme wa gesi, tutakuwa na chanzo kingine cha mkaa wa mawe. Kwa hiyo mkaa wa mawe ukishaingia, ukiingiza umeme, tunategemea vyanzo vingine vitaweza kuingia vya mkaa wa mawe.
Ya pili kwa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni bajeti muhimu sana kwa sababu ndiyo bajeti inayokwenda kutekeleza ilani yake ambayo aliwaeleza wananchi kwenye uchaguzi, lakini vile vile ni bajeti ambayo inaitikia maoni mbalimbali ya wananchi. Kama tunavyofahamu, Watanzania wengi wanapenda kuona nchi yetu inakuwa na barabara nzuri, tunafufua miundombinu kama mashirika yetu ya ndege, lakini pia tunaboresha huduma za wananchi kama maji, umeme na huduma za afya. Kwa hiyo ni kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha amewasilisha. Ni bajeti ambayo itagusa maeneo mengi sana ya miundombinu. Kwa mfano, ni bajeti ambayo inakwenda kukamilisha ununuzi wa ndege. Sote tunafahamu shirika letu la ndege lilikuwa mahututi na Mheshimiwa Rais ameanzisha juhudi za kulifufua. Tumeshapata ndege mbili aina ya Bombardier, lakini kuna kuja ndege nyingine nne ambazo serikali ilianza kulipia na katika bajeti hii tutakamilisha ununuzi. Lakini pia kwenye upande wa miundombinu serikali itaendelea kuboresha barabara mbalimbali nchini, lakini kubwa sana ni kwenda awamu ya pili sasa ya mwendokasi kwa Dar es Salaam. Tumeona kwamba kuna maeneo ya kipaumbele yamewekwa, maeneo ya Gongo la Mboto, Kwenda maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo ni bajeti muhimu sana kwa watu. Lakini pia ni bajeti ambayo imegusa maisha ya kila Mtanzania. Kuna kodi nyingi sana zimeondolewa, ikiwemo kodi ya leseni ya mwaka ya magari, kuna kodi nyingi zimepunguzwa kwenye maeneo ya kilimo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba katika mwaka huu wa fedha pia tutaendelea kuhudumia na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Bajeti ya mwaka huu haijapata kutokea. Sisi tulikuwa tunapigana kwamba serikali ionyeshe kusaidia sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi. Lakini pia serikali upande wa pili kama mbunge, serikali isaidie wananchi wake katika kuondoa tozo, kuondoa kodi ambazo Mheshimiwa Rais alipofungua bunge hili alisema bunge ni kodi za kero. Bajeti hii imekidhi hayo yote ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi, yakiwemo ngoja nikupe mfano mmoja. Tulikuwa tunadaiwa wananchi wote hapa, una gari ina miaka 10 ndani ya gereji, unatakiwa ulipie kila mwezi au kila mwaka ulipie ile inaitwa motor vehicle. Lakini bahati nzuri sana kodi imefutwa, na lakini pia imeondoa kodi nyingine kwenye mazao, lakini pia imemfikiria mwananchi kule kijijini pia. Bajeti hii vile vile imefikiria kodi ambazo zilikuwa kwenye mali ghafi ambazo zinaagizwa kwa ajili ya viwanda. Lakini pia bajeti hii imelinda viwanda na mali ambazo zinazalishwa hapa nchini. Kwa ujumla haijapata kutokea bajeti nzuri kwa wananchi, wafanyabiashara, sisi wafanyabiashara, lakini pia haijatokea bajeti nzuri namna hii kwa wananchi wote.
Naipongeza serikali kwa bajeti, na yako maeneo hasa ambayo mimi napenda ni yale yanayohusiana na tozo mbalimbali wanazotozwa wakulima, kwa sababu kilio kikubwa kile ambacho tulikuwa nacho sasa, nikichukulia hata mfano wa kule ninakotoka wilaya ya Urambo, ni tozo mbalimbali ambazo zinawekwa kwenye mazao ya wakulima ambayo yanawafanya hatimaye wapate fedha kidogo sana na kuwafanya wasijiendeleze kiuchumi maishani mwao. Kwa hiyo hilo la kwanza mimi nimelipenda sana kwamba serikali imeamua kuondoa baadhi ya kodi ambazo zimekuwa kero kwa wananchi. Hiyo nimeipenda sana. Alafu na ile kuangalia sehemu kubwa serikali imefikiria jinsi gani ya kuwarahisishia maisha wananchi. Wameondoa kodi nyingi nyingi ambazo zimekuwa kero kwa wananchi. Kwa hiyo ile kuondoa ondoa, utaona kwa mfano kama kwenye magesi house, sijui kwenye mabango, kwenye yaani sehemu nyingi ambazo kero zilikuwa zinasumbua, yani kodi ambazo zilikuwa zinawasumbua wananchi, wameziondoa. Mimi nimepongeza sana kwa sababu kodi zinapokuwa nyingi zinamfanya hata mwananchi anashindwa kuendelea. Na kwa mfano tena mwingine mzuri, nimeona mkulima anayetoa, wamesema mazao yake kutoka eneo moja kwenda nyingine chini ya tani 1 hakuna ushuru wowote. Mimi hiyo nimeipenda kwa sababu kama mtu amelima, anajua nikishalima nitapata mazao yangu nitayauza. Sasa mahali ambako amepata kodi zimeondolewa, kwa hiyo anaweza kutoa mazao eneo moja kwenda nyingine, amradi ajipatie riziki. Mimi hiyo nimeipenda sana kwa sababu utaona wakulima wengi wanasubiri wakivuna wauze ili waweze kununua au vifaa vyao, walipie watoto malipo mbalimbali wanayohitaji. Lakini sasa hivi mkulima anaweza hata kalima zaidi, anajua kumbe sasa hivi na uhuru, mimi naweza nikatoa mazao yangu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Mimi kwa kifupi, kwa mambo walioyatoa kwa hasa ambayo yanasaidia wakulima, mimi nimeyapenda sana.
Bajeti iliyosomwa jana, kitu nilichoona ni kizuri sana ni katika kupunguza kodi ama kuondoa kodi kwenye eneo la mashine, uagizaji wa mashine kwa ajili ya uzalishaji. Watanzania wengi sasa wanataka kufungua vitu kama viwanda vidogo vidogo kama karakana, hivyo ni sehemu ya viwanda vidogo vidogo. Sasa kama serikali inaruhusu kwamba mtu akiagiza kitu kutoka nje na hadaiwi kodi kwenye hiyo mashine ambayo atazalishia mali yake, huu ni utaratibu mzuri kwa sababu itawasaidia Watanzania wengi kuwekeza na kupata na kuzalisha kwa wingi, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kwamba unaagiza mashine alafu mashine iwe inatozwa kodi alafu ikimaliza kutozwa kodi tena ndo uanze kuzalisha. Sasa ilikuwa haikuwa nzuri. Naona serikali sasa kama wamekuja na mfumo huo kwamba naagiza mashine yangu na hiyo mashine haitozwi kodi na mimi naanza kuzalisha, Na baadaye ndo watakuja wachukue katika kile kitu ambacho nakizalisha. Hiyo nafikiri ni hatua nzuri kwa serikali na nafikiri ni nafasi nzuri kwa Watanzania sasa kuagiza mashine zao kutoka nje kwa ajili ya kukuza hiyo sekta ya viwanda, kwa sababu ndo hasa tunayohimiza. Na mashine hizi za kati ndogo ndogo hizi ambazo tunaweza kuagiza kutoka mataifa mengine, tunaweza tukazitumia zikatubadilishia maisha yetu.
Kuhusu bajeti ya serikali, mimi imenifurahisha pale serikali inaposema kwamba machinga tutapatiwa vibali, vitambulisho vya kujitambua na sisi kwamba tupatie maeneo ya kufanyia biashara zetu. Hapo mimi ndio iliponifurahisha, na pale ilipofuta kodi ya magari mwanzo mwisho, wale walikuwa wanadaiwa wote pale, hapo mimi ndio serikali iliponifurahisha sana kwa ujumla wake.
Kuhusu hizi bajeti naona unafuu utakuja katika swala la vipuri. Vipuri kwa sababu vipuri vimepunguziwa kodi, kwa hiyo hata utengenezaji wa pikipiki utakuwa rahisi, gharama zake hazitokuwa kubwa. Kwa hiyo hata abiria pia wanaweza wakanufaika kwa hilo, kwa sababu hata bei zetu hazitokuwa kubwa. Kwa hiyo naona katika bajeti hii ya safari hii serikali imejitahidi katika sekta, katika upande wetu wa bodaboda kutupa unafuu kupitia kwenye kupunguza kodi ya vipuri.
Ni wazi kuwa bajeti hii inalenga kumkomboa mtu wa kipato cha chini na kuweka misingi imara ya Tanzania ya viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Dr. Philip Mpango. Ili bajeti hii iweze kufanikiwa, tunahitaji nidhamu ya hali ya juu katika usimamizi na mapato ya matumizi na ushiriki wa sekta binafsi. Kila Mtanzania atimize wajibu wake ili bajeti hii iweze kutekelezwa kama ilivyopangwa.